Basi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Young Africans ndugu yangu Engineer Hersi, kwanza kwa kunialika kuja kushuhudia tukio hili kubwa na la kihistoria. Naomba tumpigie makofi sana. Lakini nishukuru sana pia Rais wa GSM Group ambaye yupo hapa leo, ndugu yangu Gharib, kwa sababu naye amekuwa na mchango mkubwa ambao nitauelezea hivi punde muda sio mrefu. Kwa nakushukuru sana. Lakini pia nishukuru sana uongozi wa TFF, na leo tunaye makamu wa rais wa TFF kwa maelezo yake pia ambayo ameyazungumza hapa kwa kumwakilisha rais wa TFF. Tunakushukuru sana kwa salamu zako. Lakini nishukuru sana pia kamati tendaji, kaka yangu Munir pamoja na wote ambao mmehudhuria hapa. Niushukuru sana pia uongozi wote wa GSM Group, ndugu yangu kaka yangu Yasiri, dada yangu Aisha, ndugu yangu Waziri pamoja na dada yangu, jina linakuwa gumu kidogo lakini ningeweza kulitamka. Lakini washukuru sana pia viongozi wote, dada yangu kutoka NEMC, Doctor. Lakini nimeambiwa pia mambo yote haya pia yanaruka mbashara. Nimshukuru sana pia kaka yangu Kahemele pamoja na uongozi wote wa Azam kwa kazi nzuri sana ambayo wameendelea kuifanya. Lakini pamoja na wote ambao mmehudhuria hapa kuja kushuhudia tukio hili ambalo ni kubwa mno. Kama ambavyo ndugu yangu Engineer Hersi alizungumza, mimi mpaka nafika hapa niwe mkweli, sijui huwa nashangilia klabu gani mpaka nafika hapa. Lakini labda nieleze kisa kidogo kwa muda mfupi. Leo asubuhi wakati natoka nyumbani, nimemwaga mke wangu kwamba nakuja hapa kushuhudia tukio kubwa sana hili la utiaji wa saini kwa ajili ya kuanza kujenga uwanja unaotakaomilikiwa kama ambavyo historia ya rais wa Young Africans alivyoizungumza. Mke wangu alikuwa anaondoka kwenda kazini, lakini kakuta amenuna sana. Sasa katika kusemeshana akajibu tu, na mchana usinipigie simu mambo ya kuniambia niandae chakula. Nikamwambia kule nako kwenda wameandaa na chakula, kwa hilo lisiwe tatizo. Kwa hiyo wakati tunakuja njiani, ule mzozo tuliokuwa nao kwa muda mfupi ikanifanya nianze kujua kwamba inawezekana amejua kuwa mimi pia ni wa nyumbani. Sasa na mimi kwa hasira sasa ile kuonyesha kwamba liwalo na liwe bwana, na mimi nikasema basi liwalo na liwe, na mimi niko huko. Kwa hiyo pamoja na mahasira ambayo nimekuja nayo kama sehemu ya kumkomoa, lakini naona tena kama vile kuna faida, bora ningesingetumia hasira, lakini kumbe ningefanya tu maamuzi ya bila hasira. Lakini kumbe wanasema hasira hasara, lakini katika lile niliona hasira imenifikisha mahali pazuri zaidi. Tupige tena makofi kwa Young Africans. Rais wa Young Africans, mimi zamani nilikuwa na marafiki zangu wanaishi mahali hapa karibu, lakini kila waliponielekeza, kwa sababu mimi natoka huko bara, nilikuwa sina uwezo mkubwa sana wa kutambua vichochoro vya Kariakoo na vichochoro vyote. Kwa wakati ananiambia njoo moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya Yanga. Alibaki kuwa rafiki yangu kwa namna ambavyo aliitamka na kuipamba ofisi hii ya Yanga. Sasa juzi nilikuwa na Mheshimiwa Rais pale Ukonga pale. Kwenye speech yangu kidogo wakati nazungumza, nikamwambia mimi nilishawafuta baadhi ya marafiki kwenye maisha yangu, kwa sababu ukikuta una rafiki unamuuliza unaishi wapi, anasema naishi Ukonga. Unaishi wapi? Naishi Segerea. Unaishi wapi? Naishi Keko. Mimi niliogopa kuwa na rafiki wa namna hiyo, kwa sababu nikasema inakuwaje uende ukaishi karibu na gereza? Kwa sababu ukiishi karibu na shule na kuelewa, ukiishi karibu na hospitali naelewa kwamba inawezekana kwa ajili ya kupata huduma za afya, lakini kuishi karibu na gereza unatafuta nini? Kwa hiyo nikawa kwenye akili naamini kwamba kuishi karibu na mtu ambaye anaishi kwenye mazingira hayo Inawezekana akaja akakufanyia fujo yoyote na akawa na confidence kwa sababu hayo mazingira anayafahamu, ni ya nyumbani. Lakini leo sijamfuta rafiki yangu ambaye alikuwa anaishi mitaa hii kwa sababu ya uzuri wa klabu yenyewe, na ndio maana leo ameendelea kuwa rafiki yangu. Sasa baada ya kueleza kisa hiki, nieleze mambo machache kwa mtiririko mfupi. Kama ambavyo wenzangu wamesema, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ninapomshukuru yeye, nimshukuru sana kwa hekima yake ya kuendelea kuenzi muungano kati ya Tanzania na Zanzibar. Tumepata historia hapa ndefu kwamba hata ofisi hii hapo mwanzoni kabisa imejengwa miaka 1971, lakini mzee wetu Abeid Amani Karume ndiye aliyekuwa na mchango mkubwa katika kujenga ofisi hii. Maana yake mzee wetu Abeid Amani Karume katika kutoa mchango wake, ndani yake kulikuwa na concept ya muungano na udugu uliokuwepo kati ya Tanzania na Zanzibar. Kwa hiyo ninapomshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima pia kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndugu yetu Mzee Mwinyi, kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya Zanzibar na kuendelea kuunganisha falsafa ya muungano iliyopo kati ya Tanzania na Zanzibar.